Huyu mkulima mdogo ambaye tumekuwa tukimpongeza, tusije tukadanganyika kuachana naye. Usije ukasema huyu mdogo umwache, sijui ulete mkubwa, unamwacha aende wapi? Ushauri wangu ni lazima tuje na mpango na mkakati wa kuweza kuwalea au wakulima wadogo wadogo, kuwatoa kwenye nusu ekta kwa mtu, tuwapeleke kwenye ekta 5 au ekta 4. Na hapo ndipo napokuja kwako Mheshimiwa Waziri, tuje na BBT ya kisasa inaitwa BBT ya 2050. Unamfuata mtu pale kwake alipo, unapanua kipande chake cha shamba, unamuweka kwenye ushirika bila kumuondoa kwenye mahali pake. Mheshimiwa Spika, unajua kilimo ni uruka na kilimo ni tabia na kilimo ni utamaduni. Mtu aliyezoea kulima kwenye ubaridi ukimleta kwenye joto anaweza akaota mchana. Mheshimiwa, swala la pili ni kubaini maeneo. Kubaini maeneo ya kilimo leo. Kuna tatizo linatokea. Mvinyo kwa mfano unalimwa Dodoma na ni wa kipekee duniani. Dar es Salaam inahamia Dodoma. Tutakuja kujenga orera au kujenga kisasa, eneo lote la kulima zabibu litakwisha. Sasa ile Lusinde wine mtailima wapi? Hapo ndo inapokuja hoja, tupange mapema, ama tujenge gorofa au tupeleke majengo kwenye miamba kusudi tuhifadhi ardhi kwa ajili ya mazao maalumu na mazao yajayo. Mheshimiwa, namba 3, kuongeza nguvu katika tija. Naungana na Mheshimiwa Waziri. Na Mheshimiwa Waziri nikwambie hakuna kificho. Unasema utaongeza tija katika kilimo. Tija katika kilimo ni ardhi, land classification, tija ni mbolea, tija ni maji. Na kualika uje kwenye shamba langu la migomba, uchimbe kisima, uniwekee pipe za irrigation, niongeze tonnage, nipate tonnage 64 kwa hekta. Usione aibu kuja kwa mtumishi mwenzako, lakini utaratibu huo uwafate watu wote kule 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 walipo. Mheshimiwa, namba 4 ni ukishirikishwaji wa wakulima katika mashamba makubwa. Nakubaliana mashamba makubwa, hizi irrigation zinazofanyika na zisizo ambazo hazihusishi umwagiliaji. Mtumishi nilishakueleza mfano wa Gabiro Agribusiness, mfumo wa irrigation ambako eneo linatengwa, ambao umenihakikishia kwamba unakwenda kuanzia Kagera sehemu za Burigi Farm kwa irrigation na kwenye ule mto mkubwa wa mto Ngono, kwamba watu wanapewa eka 5, alafu wanapewa pembejeo, alafu wanapewa mbegu, alafu wewe unachukua mazao na kwenda kuyapeleka kwenye kuuza. Namba ya 5 ni kwamba shughuli ya masoko, na nimemsikia mwenyekiti anasema masoko. Dawa ya masoko ni moja. Moja ya fursa ni kwenda kwenye niche market. Nimesikia Mheshimiwa Spika anamtangaza mjasiriamali mmoja au mwekezaji mmoja ambaye ni chipukizi mwanamama. Mheshimiwa Waziri, uige mfano wangu, huyo waliyemtangaza leo mimi nilimpeleka kwenye mazoezi Vietnam na India, ndio ameshakuwa mwekezaji mkubwa. Muwapeleke wa Tanzania, yani ukishuka waseme hawa ni Watanzania, wanaposhuka airport waseme ni Watanzania, waweze kuwekeza katika shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wa fursa ya sekta ya kilimo katika kutuingizia pesa za kigeni. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri, umefika 2.3 bilioni mauzo ya nchi. Napenda nikiri kwamba siriziki na kiwango hiki. Nchi ya Ukraine kabla haijapigwa na Urusi ilikuwa inapata bilioni 27 US dollar. Bilioni 27 US dollar. Walifanya nini? Nitakupa mfano wa pili. Uganda wanapata bilioni 1 US dollar kwenye kahawa. Wanalima tani 400,000 za kahawa. Wewe za kwako naona aibu kuzitaja. Wanatuzidi nini? Eneo la kulima kahawa la Uganda nchi nzima zinazidiwa na eneo la mkoa Kagera. Ndipo tunasema turudi kwenye kubaini maeneo, wananchi tupanue mashamba yao, tuwasaidie. Na kuna swala la mbolea, kwa mfano wa Kagera, mbolea chumvi chumvi hawaipendi, kana waziri wa mifugo, wale wanapenda kahawa iwekwe samadi. Na wataalamu wa kahawa, muulize Bwana Kanja Gaire, Wanakuambia aroma ya kahawa iliyowekwa samadi inapendeza sana. Sasa anzisha utaratibu, muwape ng'ombe alafu watalipa maziwa na samadi waweke kwenye kahawa. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kuwapeleka watu kwenye ushirika. Unaitwa ushirika wa Bashe. Yaani mtu atalazimika kwenda kwenye ushirika kusudi aweze kupewa ng'ombe. Nizungumzie swala jingine la mpunga au mchele. Mheshimiwa, Afrika inaagiza nje mchele uliokobolewa wenye thamani ya bilioni 5. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunayo matabaka yote ya eneo la umwagiliaji takriban hekta 27. Naipongeza serikali kwa kumaliza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwenye mto Ngono na kule Burigi. Lakini bado hatujaweka nguvu ya kutosha. Tanzania tunayo fursa ya kuweza kulima mchele mwingi. Afrika mwaka kesho itahitaji tani milioni 40. Potential ya Tanzania tunaweza kupata kirahisi.